Odi.
Mama. Mtu anagonga huko.
Nani?
Mimi
We nani?
ni Deus.
Subiri nisikize mimi. Ehe, kulikoni nyumbani kwangu asubuhi asubuhi tena bila taarifa?
Sasha, nisamehe kwa kuja bila taarifa. Naomba tuingie ndani tuongee kiutulivu.
We, tena ishia hapo hapo. Uingie ndani kwa nani? Eti uingie ndani tukaongea kwa utulivu. Hilo haliwezekani.
Sasha, kwa nini unanifanyia hivi? Na kama nina makosa naomba unisamehe mpenzi wangu.
Deus, mbona wewe sio muelewa?
Sasha, mimi muelewa. Naomba tuingie ndani tukaongee na sisi utanielewa.
Deus, naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakujazia nzi.
Sasha, tafadhali Sasha. Naomba ufikiri mara mbili. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini Sasha? Naomba tuingie ndani tukazungumze Sasha. Naomba.
Deus, naomba utoke.
Sasha, Sasha, tafadhali Sasha, naomba unisamehe Sasha.
Toka bwana.
Sasha.
Bwana Sasha nini? Toka.
Sasha. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini Sasha? Eh? Naomba unisamehe.
Toka bwana.
Sasha. Sasha.
Toka.
Sasha. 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 Sasha, wewe ni nuru kwangu katika kiza. Sasha, please Sasha, tuongee basi tuyamalize kama mimi nimekukosea Sasha.
Lakini sio poa. Ungemwacha tu aingie.
Ili
Ili mjenge vizuri.
Oh. Sasa subiri siku nyingine akija nimwambie aingie ili mje mpigane vizuri.
Au sio?
Kuna wakati unachoka, unasema basi, mapigo moyo yanakimbia, ila ukati tamaa, sababu moyo umeumbiwa. Mateso yakizidi, ikibidi kubali yaishe.
Odi. Odi.
Nani?
Deus.
Nani?
Mimi rafiki yako Deus.
Deus.
Naam.
Mbona saizi ndugu yangu vipi?
Samahani rafiki yangu kwa kusumbua.
Kuna nini?
Unajua Sasha kanibadilikia mpaka kaninyima sehemu ya kulala.
Ina maana Sasha ndo amebadilika kiasi hicho mpaka anakunyima hifadhi ya kulala? Wakati kile ni chumba chako kaka.
Yaani mimi simuelewi kabisa. Yaani Sasha kabadilika mpaka mimi nashindwa mwenyewe kuelewa ni kipi kinachosababisha badilike kiasi hicho. Ila tafadhali ndugu yangu, naomba unihifadhi kwa leo.
Usijali ndugu yangu, kwa sababu hata shemeji yako amesafiri. Pole sana. Karibu ndani.
Unavuta maji?
Na leo mapema, maana sio kawaida yako kuamka hivi.
Hamna, kawaida.
Navuta maji, nataka nikaoge hapo mara moja.
Ila unajitahidi kuoga maji baridi. Mimi siwezagi.
Mwanaume ndio anatakiwa uoge, si damu bado ya moto. Sasa wewe unakuwa unaoga maji ya moto. Inakuwa namna gani hapo gai?
Kweli?
Unataka utoke ni?
Bwana, mimi nataka nitoke.
Mbona mapema sana wapi?
Unajua sasa hivi nataka niende kule kwa mjomba.
Okay, ngoja tuzungumze kidogo. Bwana Deus.
Ndio.
Deus.
Ndiye baba.
Kaa kidogo. Jana ulikuwa umechoka sana, kwa nikashindwa hata kukusemesha nikuulize kwamba kipi kilichokukuta jana. Kwani kilitokea kitu gani?
Ndugu yangu, mimi na maumivu.
Maumivu?
Ndiyo, na maumivu. Na maumivu yenyewe hayahitaji hata wauguzi. Na hata waje wauguzi trilioni hawawezi kuponya maumivu yangu zidi ya Sasha peke yake.
Kwani kilitokea kitu gani jana?
Unajua Sasha amenikataza nisiishi pale nyumbani. Nikabidi niende kule kwa mjomba. Lakini nikapata wazo la kwenda kuongea naye Sasha. Huenda atakuwa amebadilika. Nilipofika kuanza kuzungumza naye, nikawa kama nimeuwasha moto usiozimika. Ndugu yangu, naendelea kuteseka tu yani. Na sielewi nini tiba ya hii kitu.
Pole sana Deus. Kiukweli tu yule mwanamke amebadilika sana. Tena amebadilika sana mno. Kiasi kwamba akawa matawi ya juu. Yaani mpaka sisi anatuona kama vile makanyagio. Unaona? Maagizo mimi ulionipatia niliyafanyia kazi. Nilikutana na Sasha kule njiani na tukakaa sehemu tukaongea. Lakini majibu aliyonipa sikuridhishwa nayo hata kidogo. Yaani sikuridhishwa nayo. Umeona? Na nikawa na mdadisi labda niweze kujua tatizo ni nini, akaniambia Deus ndo atakupa jibu. Yaani wewe ndo utanipa mimi jibu. Bado hapo hapo akanipa onyo nisimfuatilie hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo tu kiukweli mimi hapo cha kukushauri bwana Deus, labda tu wewe uendelee tu hivyo hivyo kumfuatilia, huenda unachokihitaji utakipata. Ila tu kwa upande wangu mimi hapana, yani hapana na hapana kabisa.
Vipi?
Poa mambo.
Poa, karibu.
Asante. Baby, mbona simu yako haipatikani?
Na. Simu ilizima afu nilisahau kuiwasha. Sijui iko wapi kwanza. Ilizima nilisahau kuiwasha vizuri. Vipi ulinitafuta?
Nimekutafuta sana tu.
Tupo.
Na hichi kibanio.
Kibanio.